Karibu katika episode ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa chiki pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya pili ni mara baada ya kuweza kumshuhudia Mwamba Kim akiwa anamfariji bidada na kumwambia kwamba kila mtu ana historia yake ngumu katika maisha, lakini pia akamwambia Maxo Ho kwamba hata mimi unayeniona pia naweza nikawa napitia jambo gumu katika maisha yangu. Kesho alfajiri na mapema kila mmoja anaelekea kazini kwake. Basi bidada akiwa katika lifti akampatia Mwamba ile pesa aliyokuwa amemwazima siku ya jana. Baada tu ya kumrudishia Mwamba Kim ile pesa yake, moja kwa moja akawa anaelekea katika eneo fulani la kazi. Na siku ya leo kuna mwanamama mmoja alikuwa amempigia na kumwambia kwamba anahitaji kumchunguza mpenzi wangu ambaye anakwenda kunioa siku za hivi karibuni. Je, ananipenda kweli au ananidanganya? Dada alipofika tu, mara nyingi huwa anashikaga kifaa fulani. Kama mtu akizungumza uongo basi huwa anaminya mara mbili, na kama akizungumza ukweli anaminya mara moja. Wakati huo huo tu Mwamba akawa anasema kwamba nampenda sana huyu mwanamke wangu. Bidada Maxo hii akaminya mara mbili, na hii ilikuwa ni ishara ya kwamba Mwamba alikuwa akidanganya. Lakini wakati huo huo akapokea message na akawa anamjibu mtu aliyekuwa anaongea naye katika simu. Bidada akagundua kwamba alikuwa akimjibu mpenzi wake. Bidada Maxo hii akasema kwamba je, unaongea na mtu ambaye ni mpenzi wako? Mwamba akasema hapana, na alivyosema tu hapana, bidada akawa ameminya mara mbili, na hii ilikuwa ni ishara ya kwamba bado jamaa alikuwa anadanganya tu. Licha ya bidada kushuhudia vitendo vyote ambavyo huyu mpenzi wake alikuwa akivifanya, bado alizidi kusema kwamba anampenda sana huyu jamaa na hayuko tayari kuweza kumwacha. Jamaa akawa amepokea simu na kumpotezea bidada moja kwa moja akawa ameondoka, lakini bado bidada akasema kuwa anampenda sana huyu jamaa. Bidada akaendelea kulia tu. Maxo hii aliweza kushuhudia ni kwa namna gani watu wanateseka na mapenzi. Mwisho wa siku akawa anaondoka katika eneo lile, lakini katika hali ya kushangaza sana, yule mwanaume alirudi huku akiwa ameshika watu wa matarumbeta na moja kwa moja anamvisha bidada pete ya uchumba. Kwa kitendo hiki ambacho Maxo hii aliweza kukishuhudia, kuamini kabisa macho yake, mwanaume huyu ampendi huyu bidada, lakini ni kwa nini ameweza kufanya mambo haya yote? Ikabidi moja kwa moja kuirudisha ile pesa aliyokuwa amelipwa kwa lengo la kumchunguza mwanaume huyu. Na kitendo hiki kikamkumbusha bidada Maxo hii kwamba alishawahi kuwaga na mpenzi wake ambaye alipendana sana, na siku moja yule mpenzi wake alikuwa amemvisha pete, lakini siku ambayo hakuizania kabisa katika maisha yake, mpenzi wake akaomba kwamba waweze kuachana. Hii kitu inamuumizaga sana. Bidada akiwa amechoka anatembea peke yake mitaani, na huku anapotembea anazidi kuyasikia mawazo ya watu namna ambavyo wanadanganyana katika mahusiano. Moja kwa moja akatimba katika baa fulani hivi na kuagiza kinywaji, kisha akaimba sana siku hiyo. Na lakini bidada pasipo hata kujua kwamba mtu aliyekuwa katika kinanda hakuwa mwingine bali ni yule Mwamba Kim. Yeye aliendelea kufurahia na kuendelea kupata unywaji, lakini ghafla tu akaweza kukutana na yule mpenzi wake ambaye siku za hivi karibuni aligundua kuwa alikuwa akimdanganya. Ili kukumbuka mara mbili mbili, akaja kukumbuka kwamba pia mpenzi wake ndio aliweza kuhusika katika kumtia ujauzito yule mfanyakazi wa ndani katika ile nyumba ya mpwa wake. Bidada akawaka sana na kusema kwamba jamani, muongo na hapaswi kuaminika na mtu yeyote, lakini akawa anapaza sana sauti. Jamaa hii kitu hakuipenda kabisa, akataka kuanza kumshambulia bidada, lakini ghafla tu Mwamba Kim akawa ametimba katika eneo hilo na kuweza kumsaidia bidada na kumtoa katika eneo hilo. Jambo la kushangaza ni kwamba Mwamba alikwenda kumsaidia bidada akiwa hajavalia ile maski, kitu ambacho si cha kawaida kabisa katika maisha yake. Bidada bana, wakati anaendelea kurudishwa nyumbani, akaendelea kujigamba na kusema kwamba wewe ni bonge la shujaa, umeweza kunisaidia siku ya leo, lakini kwa nini hujavaa ile maski yako? Mwamba baada ya kugundua kwamba bidada alikuwa amelewa sana, akampitisha katika kibanda fulani hivi cha kuuza supu ili aweze kutoa ile hangover ya pombe. Mwamba akalazimishwa sana kwamba na yeye aweze kushiriki supu. Sasa kwa sababu jamaa alikuwa na maski, ikabidi kugeukia katika eneo la ukuta ili watu wasiweze kumgundua, na hapa akaanza kunywa taratibu ile supu. Walipokuwa wanarudi nyumbani, moja kwa moja Mwamba akawa amemshusha bidada na kumwambia kwamba mimi naelekea kupaki gari kule, lakini kabla hata Mwamba hajaelekea kupaki gari, ghafla tu akashuhudia watu wawili ambao walikuwa wakitafuta address pale katika eneo lile la kusearch kidogo. Bidada akagundua kwamba hawa wanadanganya, akauliza mnatafuta nini? Wakasema kwamba tunatafuta mtu rafiki yetu ambaye anaishi katika nyumba hii. Dada aliwagundua hawa miamba kwamba ni waandishi wa habari na lengo lao ni moja tu, walikuja kumpeleleza Mwamba Kim. Haraka sana ikabidi kumrudia Kim na huko anamfanyia michezo michezo fulani hivi ili wasiweze kumpiga picha, na kisha mwisho wa siku akawa amemvisha maski na kumtoa pale kinamna fulani hivi. Wakiwa ndani ya lift, bidada akazidi kumpasha Mwamba habari na kumwambia kwamba wale walikuwa ni waandishi wa habari, hivyo alikuwa akitumia namna ile pale ili waweze kumtoa namna fulani hivi Mwamba asiweze kujulikanika. Wao wakizani waandishi wa habari wamekata tamaa, kumbe bado waliendelea kuwafukuzia na bado hata katika lift waliweza kuzisikia sauti zao huku nje ya nyumba. Ile lift tu imefunguka, bidada moja kwa moja akamsukumizia Mwamba mpaka chumbani kwake, kisha akawa amemficha huko. Basi waandishi wa habari bado waliendelea kuzurazura pale nje ya kile chumba cha bidada. Moja kwa moja bidada akaanza kuona aibu kidogo, kwa sababu vitu vyake hakuwa amevipanga vizuri pale chumbani, afu ni kwa mara ya kwanza mwanaume anaingia ndani ya chumba chake. Bidada haraka sana akawa amemenya maepo na moja kwa moja akaanza kushiriki kwa pamoja. Lakini Mwamba wakati anaendelea kupata maepo hapa akagundua kwamba bidada anaitwa Maxo hii, akasema kwamba ndio jina lako, naye bidada akamuuliza kwamba na wewe jina lako ni lipi? Jamaa akasema anaitwa Kim Si Ho. Akagundua kwamba hili jina ni la uongo. Lakini potelea pwete bana, Bidada akaamua kupotezea ile hali na moja kwa moja wakaendelea kupiga stori, lakini wakati huo huo Siang akawa anampigia simu Mwamba na jamaa hakupokea kabisa. Kisha wale waandishi wa habari kule nje wakiwa wanaendelea kusubiria, wakashangaa polisi wanatimba katika mitaa hiyo, wakawafukuza hawa waandishi wa habari kwa kuingilia faragha za watu wengine. Na moja kwa moja afande mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Lee alishangaa sana kuona kwamba nje ya chumba cha bidada Maxwell hii eti kuna viatu vya kiume, kitu ambacho kikamshangaza sana kwa sababu huyu bidada anamjua vizuri kabisa. Moja kwa moja bidada alipokuwa ametoka akashangaa, akamwambia kwamba vipi, kwani umeolewa? Lakini bidada akasema hapana, sijaolewa. Okay, sawa. Ila afande Lee akaongezea kwa kusema kuwa nimekumisi sana, kisha akawa anaondoka katika eneo hilo. Kuna uhusiano gani kati ya bidada na huyu afande Lee? Meneja na mtu wa karibu sana na Mwamba Kim moja kwa moja akawa anampasha jamaa habari kwa kumwambia kwamba Siang alikuja siku ya jana, lakini kwa bahati mbaya alikuta waandishi wa habari, akawapigia simu polisi na hao walikuja kuwaondoa hao waandishi wa habari. Kumbe siku ya jana wale waandishi waliondolewa na polisi waliokuwa wamepigiwa na bidada Siang ambaye alikuwa ametimba katika eneo hile baada ya kupiga simu na kuona kwamba Mwamba alikuwa apokei simu yake kabisa. Lakini bidada Maxo hii moja kwa moja siku ya leo akawa anampasha Mwamba habari na kumwambia kwamba alifurahia sana kampani ya siku ya jana katika kile kibanda cha supu na angetamani waweze kurudi katika eneo lile, lakini jamaa akakataa na kusema kwamba hawezi tena kurudi katika lile eneo kujipatia supu. Lakini bidada akamwambia kuwa ninaweza nikaandaa eneo jingine tofauti. Kitu pekee ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwa Mwamba ni namba yake ya simu ili anapolikuta tu hilo eneo basi aweze kumpigia simu na jamaa aweze kufika hapo aweze kujipatia supu kwa awamu nyingine. Nyakati za usiku bidada Maxo hii alilipata eneo na moja kwa moja akaamini kwamba ili lingekuwa ni eneo sahihi kwa yeye kuweza kujipatia supu pamoja na Mwamba Kim. Lakini ghafla tu akajitokeza yule afande Lee na kusema kwamba nimekusubiri kwa muda mrefu sana nikitarajia kuonana na wewe, lakini ilikuwa ngumu. Bidada alisikitika sana na kusema kwamba uliponichumbia tu ukatoweka ndani ya kipindi cha miaka 3, ukawa ujibu SMS zangu, hujibu simu zangu nazokupigia, eti leo unarudi na kusema kwamba unaniomba msamaha. Msamaha wako kwa sasa hauna maana tena. Mwamba akajitetea na kusema kwamba alikwenda kusomea kazi ya upolisi na alikuwa anahangaika sana kujitafuta, lakini mwisho wa siku alipopata tu hiyo kazi akaanza kutafuta mawasiliano ya bidada na kugundua kwamba alikuwa akiishi katika ile apartment ambayo siku ya leo alikwenda kumtembelea. Dada ili kumkataa mazima huyu afande Lee, moja kwa moja ikabidi kusema kwamba ana mpenzi wake ambaye anampenda sana. Na wakati huo huo Mwamba Kim alikuwa anatimba katika maeneo hayo na kuyasikia mazungumzo hayo, ikabidi kuigiza kana kwamba yeye ndio mpenzi wake na bidada akamshika mkono. Lakini kitu cha kushangaza, akaendelea kumshika mkono mpaka walipokuwa wamefika nyumbani, kisha akamkabidhi kadi na kumwambia kwamba unakaribishwa sana katika tamasha la mziki la hivi karibuni, lakini pia ni kusihi kwamba unatakiwa kuwa hodari na jemedali zaidi. Kumkataa mtu sio mpaka uzuge kwamba una mtu mwingine. Siku ya leo Mwamba Kim alikuwa ametimba katika lile eneo la bar ambapo huwa mara nyingi anakwendaga sana kupiga kinanda. Basi siku ya leo bana, huyu mmiliki akawa anamwambia kuwa umechelewa sana kufika, au kwa sababu una mpenzi ambaye anafahamika kama Maxo hii. Mwamba akakataa bana na kusema kwamba hapana, mimi siko na mpenzi, lakini hata hakuweza kabisa kumshawishi huyu mmiliki wa baa. Dakika za jioni tena bidada aliweza kumwalika Mwamba katika chakula cha jioni. Siku ya leo Mwamba alitimba hata pasipo kuvalia ile maski. Bidada akiwa ameketi hapa, ghafla tu akaanza kusikia watu wakiwa wanadanganyana, kitu ambacho kikamshangaza sana, na kisha akamwambia jamaa, naomba unidanganye ili niweze kugundua, je, unanidanganya au unidanganyi? Mwamba Kim alifungua kinywa chake na kumwambia bidada kwamba you are so beautiful, yani wewe ni mrembo sana. Lakini bidada aligundua kwamba jamaa alikuwa akiongea ukweli ndani ya moyo wake. Wakati bidada anafikiria ni kitu gani kingine anachoweza kumwambia Mwamba Kim ili aweze kukisema, ili aweze kugundua kama ni ukweli au uongo, ghafla tu Mwamba akawa amepokea simu na hakuwa mwingine bali alikuwa ni bidada Siang kule katika maeneo ya beach akiwa anampigia simu Mwamba na kuhitaji kuongea naye. Dada Siang baada ya kugundua kwamba muda mwingi anautumia kumlazimisha sana Mwamba kimapenzi, akaona siku ya leo aweze kufunga mkataba mazima na Mwamba, kisha akamwambia kuwa sihitaji tena kutungiwa nyimbo na wewe, nataka kutunga nyimbo mimi mwenyewe binafsi. Hapa ndo tunakuja kujua kwamba Siang alikuwa akitungiwa nyimbo na huyu jamaa. Mwamba Kim alionekana kuchanganyikiwa sana baada ya kuyasikia maneno hayo. Haraka sana akawa anampigia yule mfanyakazi wake na kumwambia kwamba afanye haraka kwenda kuchunguza ni wapi ambapo bidada Siang anapatikanika, kwani amesikia kama vile kuna mawimbi ya bahari, anatakiwa kumtafuta huyo mtu. Mwamba akiwa amechanganyikiwa yuko katika gari yake ana mawazo kweli kweli. Bidada Max Oha akatimba katika gari hiyo na kisha akamwambia Mwamba kwamba naomba nikuendeshe, lakini jamaa alionekana kuwa ni mwenye mawazo sana. Katika gari akaanza kufunguka akisema kwamba mimi naitwa Kim Doha, mwimbaji maarufu sana katika nchi hii. Gharama yoyote ile, fanya utaratibu wowote ule tuweze kufika katika maeneo ya beach niweze kukutana na huyu bidada Siang, ni muhimu kupita kawaida. Lakini walipofika tu katika maeneo ya beach wakashangazwa kuona kwamba bidada Siang alikuwa anaelekea kujitosa katika maji, kitu ambacho kikahuzunisha sana, na mwisho wa siku Mwamba Kim akambeba bidada na kumtoa katika maeneo hayo ya bahari. Kisha akawa amempigia meneja wake simu na kumuomba kwamba waweze kushirikiana naye kwa wakati huu, kwani bidada yuko katika hali ambayo sio nzuri kidogo. Lakini bidada Siang akiwa katika gari akashangaa kumuona kwamba yule bidada Maxo hii alikuwepo ndani ya gari, akawa ameshtuka, kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao wawili. Dakika hizo hizo meneja alikuwa amefika katika maeneo hayo. Haraka sana bidada Siang akawa amekasirika na kutoka ndani ile gari, kisha akasema kuwa sikuhitaji kabisa kukuona katika maisha yangu, akawa ameondoka. Na jamaa kwa sababu alikuwa amechoka sana, bidada Maxo hii alikuwa akimwendesha katika gari na jamaa akawa amelala.
Ile tu wamefika, bidada Maxwell akaanza kumwamsha Mwamba, lakini ghafla tu Mwamba alikuwa ni kama yuko katika ndoto, akizungumza neno akisema kwamba sikumuua. Bidada ikabidi kuweza kuchunguza hii neno la sikumuua, je, ni la kweli au uongo? Lakini ajabu ni kwamba hakuweza kugundua chochote. E bwana, sasa kuna siri nzito sana kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika maisha ya Mwamba Kimu. Nataka kujua kisa hicho kilikuwa ni kipi? Basi ni kusiku baki na mimi katika episode ya 4 itakwenda kutupa majibu ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka Mwamba akatamka neno hilo sikumuua. Nakumbusha tu kwamba katika ukurasa wa comment hapo kunayo link ambayo nimeweka, nimeandika jiunge group bure hapa. Utakapogusa link hiyo moja kwa moja itakupeleka kule ambako wafuasi na wadau wote wa PVP Media Max wanapatikanika, na hapo utakwenda kufurahia burudani na taarifa kamili kabisa zinazohusiana na masuala yote ya PVP Media Max. Lakini pia kama una changamoto yoyote katika YouTube channel yako, basi ni vyema ukanicheki ili kuweza kutatuliwa changamoto hiyo.